Sasa naomba usifungue Biblia yako, tusome hapo haraka haraka kwenye kitabu chetu pendwa kabisa cha Warumi sura ya 8:29.
Warumi 8:29 anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili.
Aliyofanyeje?
Aliyowajua tangu asili aliwachagua tangu asili.
Aliwafanyeje?
Aliwachagua tangu asili.
Wale aliyowajua tangu asili aliwachagua. Tukae kwanza hapa. Aliyowajua tangu alifanyeje? Tangu wapi? Ili weje?
Ili afananishe na mwana
Fananishwe na mwana wa pendo lake. Unanielewa vizuri? Sasa wewe umechaguliwa tangu asili. Sasa wewe umechaguliwa tangu asili, ufananishwe na mwana wake, huwezi kuwa kama yule ambaye hakuchaguliwa tangu asili. Na anapokuona wewe, lazima viwepo vitu vinavyoweza kukudhibitisha kwamba wewe una uchaguzi ambao ni tofauti na uchaguzi wa wale wengine. Unanielewa ninachosema? Ninachosema mnanielewa? Sasa kama umechaguliwa tangu asili, ukaletwa hapa duniani tangu asili ufananishwe na mwana wa pendo lake. Maana yake unapotembea wewe unatembea ukiwa wewe ni mbadala wa Yesu, maana umefananishwa naye, naye amekuacha wewe, yeye ameenda.
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akuwaita.
Wewe.
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita.
Hao
Akawaita.
Na wale aliowaita,
Na wale aliowaita,
hao akawahesabia haki.
Hao
akawahesabia haki.
Na wale aliohesabia haki,
Na wale
aliyowahesabia haki, Hao akawatukuza.
hao akawatukuza.
Sasa roho ya mapooza inapokuja, inakuja kwa mtu ambaye amechaguliwa na Mungu, unanielewa? Alafu amefananishwa na Mungu, kwa sababu sura ya Yesu ni sura ya Mungu, na ndiye tumemwona kama Mungu duniani. Naye alipokuja akatuchagua na sisi, alafu akatufananisha na mwanaye. Maana yake wanaotuona sisi ambao tumechaguliwa wanatakiwa wamuone Mungu asiyemjua.
Kwa mfano wetu
na tumfanye mwanadamu.
Kwa mfano wa Mungu,
Mungu akamfanya mwanadamu, mwanamke na mwanaume. Unanielewa hapo? Kwani rudie hapo, tumesema anasema hivi, aliowajua tangu asili hao aliwachagua, aliowachagua tangu asili hao akawaita, aliowaita tangu asili, unanielewa, akawafananisha na mwana wa pendo lake, na alipowafananisha na sura ya mwana wa pendo lake, akawatukuza.
Wale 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 hao watu
Unajua maana ya kutukuza? Kutukuza, anasema hao akawatukuza. Haya, turudi kwenye asili sasa ya kwanza, kwa sababu alipochagua tangu asili ni pale kwenye uumbaji.
Kwa mfano wa
Mungu akamfanya mtu, Mungu akamfanya mwanamke, akamfanya na mwanaume.
Kwa mfano wa
Hiyo ndiyo asili yake.
Akawaweka chini ya mbingu, akaweka juu ya ardhi, watawale vyote
kwa mamlaka yao ya sura ya Mungu.
Sasa adui
anachokifanya kwenye maisha yako, anafunika ule utukufu Mungu kwenye maisha yako.
yeye anakuja aliyoweka Unaanza kuonekana mtu aliyechoka, mtu ambaye hana provision, mtu ambaye hauna prosperity, mtu ambaye hauna maono. Sasa unapokosa vitu vya namna hiyo, unaonekana kama wewe hauna jipya. Maana yake kile kinadhihirisha uungu kinafunikwa, watu wanaanza kukukalia usiku, wanaweza kukuroga wakati wa mchana, wanaiba watoto wako nyota zao, wanaiba vibali vya watoto, wanaiba kibali cha ndoa, wanaiba kibali cha kazi. Lakini tangu asili haikuwa hivyo. Tangu asili tumechaguliwa na tumeteuliwa na tumetukuzwa na tumefananishwa na mwana wa Mungu. Unanisikia nasema? Kama anachosema hapa unanisikiliza.
Asili yako ya Mungu, asili ya uumbaji wa Mungu kwa wewe, ile sura aliyokuumbia wewe ikakutana na ukoo unaoabudu miti, ikakutana na familia inayoabudu miembe. Mchana wa leo kwa jina la Yesu, hiyo sura naifuta juu yako na kupatia sura original uliyoumbwa nayo na Bwana kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo haya mambo yako, mimi nilipozaliwa, bahati nzuri namshukuru Bwana Yesu kwa sababu alinipa neema ya kuyajua yaliyo rohoni hata kama sikuwa nimeyapokea. Why? Because tangu asili ilijulikana.
Uchaguzi wa miungu unataka mimi, uchaguzi wa uganga unataka mimi, uchaguzi wa familia unataka mimi.
Mimi nagoma. Sasa ona, katika familia hiyo mimi niliyozaliwa nakula nyama ambazo zimesongolewa, nakula nyama ambazo zimetolewa sadaka kwenye miungu ya bahari, nakula mimi katika madhabahu ambazo ni za giza katika majumba ya falme za familia na ukoo. Sasa kile kitu ambacho nilikuwa ninakiweka ndani ya mwili wangu kinakuwa kinatengeneza athari kwenye ule uumbaji wa sura ya Mungu. Sasa Yesu yeye anapokuja kwa mara ya pili kumtafuta yule Adamu wa kwanza aliyekufa katika dhambi, kwamba katika Adamu wa kwanza dunia yote wametenda dhambi, katika Adamu wa pili mwana wa Adamu Kristo Yesu wote wamesamehewa na kurudi mbele ya msalaba.
Kurudi kwa Yesu kumesababisha mimi kurudi kwenye agano la kwanza ambalo ukoo na asili ilikuwa imeharibu.
Nisomee mstari wa 20 kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 20.
Wakorintho wa kwanza 15:20 nasema, Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Soma. Kristo amefanyaje? Limbuko la wanani?
Waliolala.
Waliolala. Naomba ukashika kitu vizuri. Ukashika vizuri. Anasema lakini Yesu Kristo amefufuka limbuko la waliolala.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu,
Kwa kuwa mauti ililetwa na mtu,
kadhalika na kiama ya wafu,
kadhalika na kiama ya wafu Ililetwa na mtu.
ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa,
Kwa maana katika Adamu kama wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo Yesu Wote watauishwa.
kadhalika na katika Kristo wote watauishwa.
Ndio. Kwa hiyo sasa kama Adamu wa kwanza, usimwangalie Adamu wa Biblia wa Kaini na Abili na watoto wengine waliozaliwa, muangalie Adamu baba yako, kwa sababu yeye ndiye aliyeabudu miungu na miti na mawe, sio Adamu yule wa kwanza. Yaani wewe unapomwangalia Adamu wa kwanza, mwili wako umepatikana kwa Adamu au umepatikana kwa nani yule baba yako? Mwaisela. Ehe. Kwa hiyo huu mwili ni wa Mwaisela, ndio maana ukipima DNA kwenye mwili wako hazipatikani za Adamu, zinapatikana za Mwaisela. Kwa hiyo Mwaisela ndio chanzo cha wewe. Kama Mwaisela ni chanzo cha wewe, yeye ndiye aliyeabudu miungu na kwenda kwa waganga zamani zile kukiwa hakuna Mungu bado. Unanielewa? Kitendo kile alichokifanya yeye kule kimekuua wewe kwa jinsi ya mwili, ambapo kimeondoa sura ya Mungu katika uumbaji wake. Sasa katika Kristo Yesu amekuja, wewe umepata uzima tena. Kama umepata uzima tena kutoka kwa Yesu, wewe sio tena wa Mwaisela. Niongee kwa nani? Sasa kama Mwaisela yeye alikwenda kuabudu miti, kwa hiyo mauti ya kuabudu miungu, sadaka alizotoa na mbuzi na kondoo na ng'ombe na mbwa wanatoa na kuku na wanatoa na sungura aina mbalimbali na bata wanatoa na mashuka na masufuria na vyombo vya mfinyanzi na mpunga juu kwa kina Mwaisela kule. Si sawa? Wamevitoa. Vile walivyovitoa vimefanya wewe kufa kwa Adamu wa kwanza. Kwa Adamu wa pili ambaye ni Yesu. Unanielewa? Wewe umeuishwa. Kama umeuishwa katika Yesu Kristo, wewe hauwi tena mwana asili wa Mwaisela. Ukiwa umeokoka, unakuwa mwana asili wa uamsho, kwa sababu Kristo Yesu ndipo alipokuuisha wewe hapo. Sasa kesi zako zote za kesho, za maono, za biashara, za safari za nje, hivyo vinanihusu mimi katika agano jipya umeingia wewe. Sasa tatizo lako bado wewe hata hujaelewa kama agano lako liko mahali hapa. Umo haumo, hapa umekuja, kesho huji, tunakupigia simu kesho kutwa unatusumbua, unaamua kama unasema nimekwazika. Hawanipendi kanisani, hawajanitembelea, hawajaniona, huko kwenyewe unaenda hivi, huko hivi, sasa tukufanyeje?
Hujaelewa wewe kwamba unapofanya hivi ukarudi huku, Mwaisela anapata haki. Unapokuja kwangu mimi napata haki. Nang'ang'ana na wewe. Unaamua unasema, mimi nimeamua nikae nyumbani wiki mbili. Umerudi kwa Mwaisela. Ukirudi kwangu tunaanza na moja tena. Miaka 5 gari hujanunua, kiwanja hujanunua, nyumba hujajenga, huko kwenye mchezo unafanya nini? Ukiamua wewe fanya hivi kama mimi. Unasema wewe mstari nimekufuta, nimeirudia moja kwa moja. Unaelewa? Alafu ona kinachotokea. Utakapoweka miguu yako, iambie miguu haijawahi vidole kuangalia kwenye kisigino. Mimi ni mtu wa mbele, ni hivyo tu. Mambo yameeleweka ni hivyo. Hajakubali ni hivyo tu. Yamechelewa ni hivyo tu. Mungu yeye anakuwa anaona, anakutengenezea. Ukifanya hivi nyuma, Deborah, let me tell you the truth mwanangu. Watu wengi wanaokuwa wanaenda kwenye hatima kubwa hupitia mambo magumu, lakini haijaandikwa watachelewa kwenye mambo magumu. Mambo magumu wanachelewa wao wenyewe kwa kuwa Kanaani na kwa kuwa Misri. Kwa wakati huo huo. Unajua unaweza kumpa mtu unabii leo. Unampa unabii leo wa kutimia wiki ijayo. Unatimia anawajibua. Tatizo sio Mungu. Tatizo ni wewe ukiwa unaenda Kanaani, mawazo yako yako Misri. Sema Yesu wewe. Alafu sema amina wewe mwenyewe. Sasa kwa kuwa wewe umechaguliwa na wewe umeteuliwa na umepewa sura ya Mungu, kuna mambo yanakuja ambayo yanapokurudishia wewe kuhuishwa, wewe bado unaendelea kufanya utaratibu wa nyumbani. Leo umeokoka, tumekuombea, umekombolewa, wanakupigia simu kesho, wanakuambia tunaomba mchango wa mifumo, tunataka kufanya mambo. Unatuma laki, unatuma 300,000, unatuma 400,000, unatuma milioni. Wanaandaa mazingira ya kijijini kule, wanachinja na ng'ombe, wanapika na vyakula, watu wanakula, watu wanakula kwenye hela zako uliyookoka wewe, wala haujatoka pale, bado upo. Anasemaje?
Lakini kila mmoja mahali pake limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja.
Atakapokuja.
Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake.
Atakapompa Mungu Baba ufalme. Kwa hiyo unanielewa kwamba Yesu Kristo kupitia mauti yake alikuwa anachukua ile mamlaka ya kifalme katika Mungu ili awapatie wale wamwaminio, wale wamchao. Kwa hiyo sisi kwa Yesu hatujapokea utumwa, tumepokea ufalme. Unavyoishi unaishi kama mtumwa, sio maisha yako. Hiyo ni roho ya kupooza ilikupata.
Na iamuru kwa jina la Yesu kuachie kuanzia sasa. Naamuru tena kwa jina la Yesu, hiyo roho ufunguliwe ndani yake kwa jina la Yesu. Roho ya kupooza na iamuru kwa jina la Yesu ikuachie uwe huru kwa mamlaka yake. Ninatangaza roho ya mapooza kwenye nyumba yako, roho ya mapooza kwenye biashara yako, roho ya mapooza kwenye ndoa yako, roho ya mapooza kwenye kazi, roho ya mapooza kwenye kiti cha ajira ulichokaa. Na iamuru hiyo roho kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. Masatapa rekepepesha hamanasa remasaya. Kuna watu ambao lazima ndani yako litokee jambo ndani yako. Mashata ya, kuna kitu lazima kitetemeke kwenye ulimwengu wa roho na kiingie ndani yako. I create right now. Ninakuambia kitu kipi ambacho umekuja ukiwa haukifikiri, umekuja ukiwa haukiwazi, umekuja umekuwa haukitegemei, na unakitengeneza kwenye maisha yako. Kiingia ndani ya moyo wako ukibebe kama mzigo wa Bwana, na kila utakapotembea wewe unaanza kuamua, huyu atakaa, huyu hatakaa, huyu ataishi, huyu hataishi, huyu atakula, huyu atakula, huyu atalala, huyu atalala. I create in the name of Jesus. Rapasataramaya rokoshahamazaya redema hasiakandosiata yema saika parosa ya mama rede sayarabosha makata rema yadodose mahaskata rendo samia dasia hakoya dazaya rema na mashando horima kaidasa Ramamama. Kuna watu wanageuzwa ndani yao, wanageuzwa ndani yao, wanageuzwa ndani yao. Kuna moto ndani ya kifua chako.
Kuna moto ndani ya tumbo lako, kuna moto ndani ya kinywa chako, kuna moto ndani ya viungo vyote vya mwili. Unageuka, ninakuomba kwa damu ya Yesu, ninakuomba kwa damu ya Yesu, ninakuomba kwa damu ya Yesu, tokelezea, uanze kutokelezea, uanze kutokelezea, uanze kutokelezea ndani ya mambo yaliyokuwa yameshindikana, uanze kutokelezea ndani ya mambo yaliyokuwa yamekuwa magumu, uanze kutokelezea ndani ya mambo yaliyoshinda baba yako, uanze kutokelezea ndani ya mambo yaliyoshinda mama yako, uanze kutokelezea ndani ya mambo yaliyoshinda ukoo wako, uanze kutokelezea ndani ya mambo ambayo wanajamii yako hawawezi, uanze kutokelezea ndani ya mambo ambayo yamewashinda viongozi wa siasa, uanze kutokelezea ndani ya mambo yaliyowashinda walimu wako. I command the power of the right spirit in the mighty name of Jesus. Receive. Hesahakapa ramasehema na masaya na masa remboska hapata ramaska hapata rema saira hokopashata remaska na mama sheketepa rebo sahina mahanderebo ramamamama shakapata remoska hapatata rema na mahandeska hapaya. Nimejua nafasi ulionipa, nimejua uwezo ulioweka ndani yako, nimejua mamlaka uliyoweka ndani yako. And I prophesy with the name of Jesus. Yandoko na masheke na makapa rekepebebesa mana mama yando repa shandoko pepepe. Roho Mtakatifu ukiwa huko katikati yetu hapa, unaingia ndani ya watu mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, tisa, 10. Unakwenda kuzalisha vitu vya viwango, vitu vya viwango. Unakwenda kuzalisha mambo ya viwango, unazalisha mambo ya viwango, viwango ndani yao, viwango ndani ya miili yao, viwango ndani ya maisha, viwango ndani ya kazi, viwango ndani ya biashara, viwango ndani ya ndoa, viwango kwa watoto wako. Wazalishe Bwana, wazalishe Bwana. Rahabaya ndosha. Ulivyoonekana mwaka jana, nimegoma kama masihi wa Bwana, nimegoma kama mpakwa mafuta wa Bwana. Kile Bwana amenipa nimekupa na wewe, kile Bwana amenigawia nimekugawia na wewe, kile Bwana amenitunuku nimekutunuku na wewe. Pokea in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Upokee sehemu ya portion ya roho yangu niliyopewa, nami nakugawia sehemu ya roho kama Elisha alivyogawiwa na Eliya. Nami nasimama kama nabii mkuu wa madhabahu ya uamsho mpya na urejesho, na kugawia kile usicho nacho, na kupatia kile ambacho hauna kwenye maisha yako, na kugawia kile ambacho umenyimwa na ukoo na familia yako. Kipokee kutoka kwenye madhabahu hii, kipokee kutoka kwenye madhabahu hii in the name of Jesus. Yamashaka panamasa reke panamama shaka panamasa randora maharida siakote reke te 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 reke te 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 te. Naona mtu anabebwa na nguvu za Bwana hapa. Ninamwona mtu anabebwa na nguvu za Bwana mahali hapa. Ninamwona mtu anabebwa na nguvu za Bwana. Msaidie yule pale. Yamasheketelera ramaza yamoshekepeta kati yetu hapa. Ninawaona wanaoinua kwenye viwango vya fedha mahali hapa. Nawaona ambao ndoa zao zinapona. Ndoa yako inapona, ndoa yako inapona. Mama mmoja, ndoa yako imekusumbua muda mrefu. Ninaona msaada wa Bwana kwenye ndoa yako inapona. Pokea uponyaji wa ndoa yako in the mighty name of Jesus. Hiyo ndoa iliyoshindikana, hiyo ndoa iliyowashinda washauri, hiyo ndoa iliyowashinda watu wenye ujuzi, hiyo ndoa ambayo imeshinda wazazi, natamka kama Mungu aishivyo kwa jina la Yesu, hiyo ndoa yako ipone in the name of Jesus. Rakayana mayana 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 kama nanosetenema masa re moto wake hapa ya na mama shepepete ramakana mama sepepete kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kile ulikuwa hauna, kile ulikuwa hauna, kile ulikuwa hauna. Be ready, be ready, be ready, be ready, be ready. Kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari. Kuna mvua ya Roho iko hapa. Kuna mvua ya Roho Mtakatifu iko hapa. Uwe tayari, kuna upako unakushukia. Uwe tayari, kuna nguvu inakushukia. Uwe tayari, kuna neema unaipokea. Uwe tayari, kuna kiwango kinajaa ndani yako. In the mighty name of Jesus. Waache watoto wako wafunguliwe katika roho zao na ndani yao, kwa kuwa kuna kiwango umemkusudia mwanamke, kuna kiwango umemkusudia mwanaume, kuna kiwango umemkusudia kijana, kuna kiwango umemkusudia binti hapa. Yandoko na mandoko na mandoko na mandeke na manda yandoko na mandoko na mandeke na manda reke na mama zere masiata rama yarabo sheketere basayama madogo kwa damu ya Yesu.
Masatalababayando ramasakatarababayando ramasakatayarababando rama. Waliokuchukulia kawaida kwenye ukoo, waliokuchukulia kawaida kwenye familia, leo ninakuumba, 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 ninakuumba kwa mkono wa Bwana, ninakuumba kwa mkono wa Bwana, ninakusuka kwa mkono wa Bwana, ninakutengeneza kwa mkono wa Bwana, ninakufanya rekataskahata rekanamamashkapata hediamakapanamayandoskata heriaba, ninakugeuza kwa jina la Yesu. Ugeuke, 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 ugeuke na kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Ugeuke na kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Ugeuke na kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Presence of the Holy Spirit. Presence of the Holy Spirit. The presence of the Holy Spirit. Rakatapaseke manadas. Ramakandena mama shetete. Reheberebesha namakandena maziata. Leke nama iza asia akata. Rema hasha ido homa akanderia maziatoya. Rema heria makata na mama seterere. Ramaza yamanona maria manena na shiaka. Rekehene masaya mahando kosata. Rema ena makapana masekete ramana maseke. Kile ambacho ulikuwa hauna, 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 kile ambacho ulikuwa hauna. I create it right now with the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Kile ambacho ulikuwa hauna, kile ambacho ulikuwa hauna, ninakugawia kwa damu ya Yesu Kristo. Ramaseketerena yandere bosia mahando konia mazia taya rehema saima hakatema na mashia ndokota regedebo sayamakia tasiata rehema na mazia handoko na maria basote anasaya. In the name of Jesus, from today I make you a different one. Mando rahamasia rama shakata na maseketereba yandorohos jakapaskata rakapaskatayaba ribo sambena marina saya. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, izaliwe neema, izaliwe neema, izaliwe neema, izaliwe neema, izaliwe neema ndani yako, izaliwe neema ndani yako, neema ndani yako, neema ndani yako, neema ndani yako, izaliwe neema ndani yako. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Izaliwe neema. Neema hii iliyokuwa imefungwa ninaifungua. Neema hii iliyokuwa imefungwa ninaifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninazalisha kitu ndani yako cha neema ambayo Mungu amekupatia. Jesus mighty name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninakuombea kwa mamlaka kuu ya Kristo Yesu, uwe mtu katikati ya watu, uwe kiungo katikati ya viungo. Zando horihima hasia habahas leke mahadasi mahakotelehedagas lehema hazihi mahanderehekasi shakatalabo zibadas mazeke panamayandorobos rabaseteremarimayandikas. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Miracle, miracle worker, you are here, you are here. Miracle worker. Sema kwa jina la Yesu, roho ya mapooza kwenye maisha yangu, roho ya mapooza kwenye moyo wangu, roho ya mapooza kwenye nafsi yangu, ninaziondoa kwa jina la Yesu. Sema roho ya mapooza kwenye kufikiri, roho ya mapooza kwenye kuwaza, roho ya mapooza kwenye kutenda, ninaiondoa na kuiweka mbali kwa jina la Yesu. Mimi sikusikii, sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninageuza moyo wangu, ninageuza utu wangu, ninakuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Vile ninavyoona Ni tofauti na watu wengine.
Tofauti na Ninaona kipekee.
Ninaona kipekee. Sawa sawa na mtu aliyegeuka na mimi.
Sawa sawa na mtu aliyegeuka na mimi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kamata kwenye moyo wako na mkono wa kuume hivi. Mahastahaba. Kuna watu hapa ambao wamefungiwa kwenye utu wa asili, kwenye utu wa ukoo, kwenye utu wa familia ambao sio utu wako. Tangu umekanyaga mahali hapa, umegeuka, sio tena yule aliyekuja. Wewe ni mtu mwingine ambaye chochote ambacho mbingu inakiwaza na Mungu anakiwaza katika Yesu ni haki yako kukipokea. And I proclaim with the power of God in the name of Jesus Christ. Usiwe vile wanavyokujua, usiwe vile wanavyokufahamu, usiwe vile wanavyokuona, usiwe vile ulivyokuwa unasema. Ninakugeuza ndani yako kwa jina la Yesu. Ninakugeuza ndani yako kwa jina la Yesu. Ninageuza mawazo yako kwa jina la Yesu. Nageuza muono wako, namna ya kuona mambo kwa jina la Yesu. Ninageuza namna unavyoangalia mambo kwa jina la Yesu. Ninageuza namna ya unavyoomba, namna ya unavyonena, namna ya unavyohubiri, namna ya unavyotamka, namna ya unavyofunga mambo. Nageuza kila namna ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninageuza namna ya kutembea, ninageuza namna ya kuzungumza, ninageuza namna ya ndoto na maono ulionayo. Utakuwa unaona kama mtu anayekaa mbinguni, na wafungua watu macho yao ya kiroho. Wanapogeuzwa wanaanza kuona kama wakaao mbinguni. Na tabiri juu ya mwanamke na mwanaume hapa ambaye ndani yake roho yake imegeuka, utaanza kuyaona mambo ya vyanzo vya mateso, utaanza kuviona vitu ambavyo ni sababu ya wewe kuharibikiwa maisha, utaanza kuona vitu ambavyo vimekuwa chanzo cha mume wako kuleta matatizo. Utakuwa wewe unaweza kuona chanzo cha uchumi wako kuharibika, kwa sababu ndani yako umegeuzwa na kuwa mtu mwingine. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea huo upako kwa damu ya Yesu. Pokea kiwango na uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea hayo mamlaka kwa jina la Yesu. Pokea huo upako kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.